Kwenye historia yako kuna mtu anaitwa Tony Nice.
Yeah.
Huyu jamaa inasemekana amesaidia saidia sana uwepo wako na yani ukuaji wako kwenye game. Huyu ni nani Tony Nice?
Tony Nice, kama mnaweza mkakumbuka, ambao ni wazee wangu wa zamani ambao tuko pamoja.
Yeah.
Kulikuwa na kundi linaitwa Wagumu Weusi Asilia.
Weusi asilia, yes, sure.
Yeah, huyu jamaa alikuwa kipindi hicho anakaa Iringa na ndio mtu aliyenifundisha mara ya kwanza kuandika lyrics kwa Kiswahili.
Yeah. Okay, yeye ndo alia, okay.
Ndio akawa ananiambia siku nyingine, unajua anaweza akawa tu kaboleka, anakuambia kachukue gazeti fulani la nani, kuna magazeti zamani walikuwa wanaandika mashairi nini, anakuambia kaangalie mtiririko wanavyofanya, chukua kamusi, kaa nayo, fanya hivi na hivi, kesho niletee labda andika kuhusu Jiwe Gangilonga. Naenda nimeandika lyrics zangu, sasa anaanza kusema unakata hapa, unafanya hivi hivi na hivi, na mpaka nimekuja kujua, akaniandikia kuna nyimbo ambayo tulitoa mwaka 95 inaitwa Hivi Ni Kweli Tutafika. Nilitengenezea mpaka album, tuliuza kopi 53.
1995.
95.
Yeah, okay. Safi.
Tulikuwa na kundi linaitwa The Original Cruise. Nilikuwa mimi, sister yangu, kuna jamaa anaitwa Crazy Doggy. Huyu mnamuona Amba sasa hivi ni producer.
President. Yeah, Amba. Yeah.
Ndio tulikuwa tunaiba kinanda kwao wenyewe, babake mchungaji, tunaiba kinanda, yeye ndio anapiga kinanda na nini, tunaenda naye studio. Amba ameanza kufanya production 93.
Eh bana.
Yeah, mdogo kabisa.
Kumbe Amba ni kitambo sana, alright?
Kitambo sana tuko naye tunaenda kufanya.
Okay.
Kuna mwingine sasa hivi ni lecturer Tumaini, watamkuta anaitwa Master ED, yeye anaitwa Edo Mfungo, naye tulikuwa naye. Tulikuwa tunaenda, ni watu wanapiga, unajua muziki wa zamani tunavyo rekodi kuna channel tatu tu ya beat, vocal, sijui unaweka na bass.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mic hivi unakuwa umetangulia unayechana, wa chorus yuko nyuma yako, kwa hiyo inabidi unabonyea hivi anaingia chorus.
Mnapishana.
Akikosea mmoja mnaanza upya.
Yeah.
Kinanda kila kitu mnaanza upya. Kwa hiyo muziki wa zamani ulikuwa mgumu, lakini ile tulivyokuwa na combination nzuri tulikuwa tunajikuta album nafanya siku moja inaisha. Yeah.
Yeah, okay.
Kwa hiyo
So Mike, kama 95 ulifanya na kina Tony Nice.
yeah.
How many years umekuwa kwenye game mpaka sasa hivi?
Yani mimi nashangaa kuna kitu ambacho kinanishangaza kila siku. Kuna watu wanatajwa kama ni legends wa mziki, alafu kuna watu huwa hawatajwi.
Hawatajwi.
Mmoja wao huwa najiona mimi. Mi siko sana kwenye midomo ya watu, hata ukiambiwa utaje watu 10 utakuta kuna watu huwa hawatajwi.
Hawatajwi.
Lakini mimi nakumbuka kutoka mwaka 2002 nilivyoanza, yani niliwakimbiza, kuna watu wakubwa, yani nilifika tu mimi nilivyotoka tu pap, yani nilifuruga hali ya hewa pale kwao, kwa sababu ilikuwa ni hit after hit.
Of course.
Na huwa nawaambia mimi naweza nikaimba beat nikafanya chorus na verse moja, nikaimba nusu saa hit songs zote, nusu saa nzima, yani ni verse moja na nani, lakini huwa sipo kwenye midomo ya watu.
Nusu saa, all right. Yeah.
Na mimi ni mtu wa kwanza, wangapi, wa tatu nadhani nauza album kwa mama. Nimewakuta Diplomats, nilimkuta Sugu wanafanya, lakini mimi nikuja kuuzia GSM wanavyoanza wale, ndio album yangu imekuja, tuliuza kopi 53. Na kipindi kile unalipa hela na kufyatulia, wewe ndio unaenda kufanya, utajua wewe utaka kwenda kuuza.
Hiyo ya 95.
Kwa hiyo tulitengeneza kama kopi 200.
Yeah.
Kuna mshikaji wangu sasa hivi ni mkubwa, naye ni transporter, ndio kipindi hicho yani aliamua tu tumetoka shule, ana hela zake, alikuwa anaitwa Alilwago, naye ni transporter sasa hivi, akisema hii lazima album tukauze bwana, huku na huku, huku na huku. Maana album ilikuwa kurekodi zamani hiyo ni kama shilingi 25,000 album nzima tunafanya.
Album nzima. Si utani.
Kwa hiyo yeye akaweka hela yake, alikuwa na saluni ya kunyoa nini na nini, akasema mimi nawekeza hela, nasimamisha saluni, lakini wewe utoke. Poa poa, akauza mashine nini nini, akaweka hela, tukafyatua, tukauza kopi zetu 53 kurudi, lakini ikatujengea kwamba kwenye yale mabonanza nini tukaanza kualikwa, tunaenda pale sasa.
Nah. Okay.
Yeye ndio kawa promoter, tunataka turudishe saluni hapo. Kwa hiyo tukaenda kiivo na tukaanza mdogo mdogo, ndio safari yetu ilipoanzia pale sasa.
All right. All right.
Hasa as a group. Kuja Mike Tee ikaja ni kitu kingine, nakutanaje na P-Funk, nakutanaje na Master J, ndio ilikuwa ni issue kwamba Ndio nishafanya kazi, nikawa mtu wangu wa kwanza kupiga nyimbo alikuwa ni Sauce B.
Okay. Yeah. Sauce, yeah.
Sauce mara ya kwanza alipiga ndio singo yangu, yani ni yule kwenye radio ndio alipiga mtu wa kwanza kupiga nyimbo yangu, na ndio akanifanya kidogo nikaanza ile kumbe na Iringa kuna mtu fulani, kumbe na hivi kuna mtu fulani, basi tukaanza kwenda vile, na alitokea, mimi ilikuwa inatokea tu napata connection na watu, utasikia pale lazima utoe hela pale, sijui lazima ukamsubiri DJ gani sijui nje ukafanya, lakini kwa Sauce B ilikuwa ni straight, nipeleka tu.
Kwenye radio, yani. Alright.
Tena zamani tulikuwa tunapeleka chrome tapes, nikapeleka ngoma akagonga, ikaanza hivyo ikaenda.
Chrome tapes, yeah.
Basi sasa ikaja nataka kukua kufikia level ya juu, ikafika kuna kazini wangu mmoja anaitwa Saif Mduda, alikuwa anafahamiana na P-Funk.
Okay.
Mimi kutana yangu na P-Funk ni kupitia huyo, kwamba yeye alikuwa anafahamiana naye, akasema Mike, twende mimi naenda kugonga ngoma, twende tukafanye.
Alright. Yeah.
Alivyoniambia vile, na mimi nikawa mimi na mkoba wangu nani Adili.
Okay.
Kwa Adili tukaenda naye tukatengeneza ngoma pale. Tulivyoimba tumemaliza, ilikuwa inaitwa Tamati. Tumemaliza pale, P-Funk akasema mnavyotoka naomba niongee na wewe. Unaona? Nikasema nimeharibu, maana nilikuwa nasikia P-Funk anaweza akakuzingua akakupiga mangumi studio kama umezingua nini na nini.
Yeah, wakati huo anatajwa kama
Nikawa na wasiwasi ile. Basi tumemaliza tunatoka nje, akaniita akasema nahitaji ufanye nyimbo ya peke yako. Uje ufanye nini?
wimbo peke yake.
Uje wa peke yako uniletee.
Yeah.
Basi nikaenda sasa naimba kuhusu nini nyimbo ya peke yangu, kwa sababu umeshapata big studio, big producer, utaimba kuhusu nini?
Nafasi.
Basi nikarudi Iringa, nikakaa na mshikaji wangu mmoja, akanipa idea.
Yeah.
Sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Subi, tulikuwa tunacheza naye Mkapu. Akasema kwa nini usiimbe kuhusu Iringa hii ilivyo, tuimbe kuhusu Lanzi, sijui kuhusu nini nini nini. Baadaye idea ndio ikaja, tuimbe kuhusu Lanzi, nyama ya mbwa huku tunasifika kuhusu nini nini. Idea ikaja pale, tumekaa kwenye basketball court Krelu, basi tukaanza kuchora, tumechora mistari michache kama kawaida. Nikamshtua Adili, kuna nyimbo nimepata idea hii na hii.
Adili au si?
Unaona, zamani email ni very expensive nani, yani unakuta internet kuanza kutuma sijui nini nani. Kwa hiyo inabidi mashairi ulioandika yale unamtumia Mbeya kwenye basi unaweka kwenye nani, kinatuma, kaenda kuyacheki, akasema hapa
Kwa hiyo yeah. Ah, so ulikuwa unaandika kwenye daftari alafu unalituma.
nikatuma. Kwa hiyo ikabidi akacheki, akaniambia sasa hapa 1 2 3 kinafanyika, nikaletewa nani, nikarudi Dar sasa.
Duf, okay.
Sasa nimerudi Dar, naingia studio, ndani nasikia inarekodiwa Jinsi Kijana, alafu mimi nje nimekuja na mashairi yangu nikataka kuchana.
Software. Yeah.
Yaani unajua ile unasikiliza mdundo uliopo ndani ule
Na Nature alivyokuwa anapita kwenye Jinsi Kijana. Okay.
yaani Nature ni mbaya mbaya ndani.
Yeah.
Katoka tu tukasalimiana pale, ndio mimi naingia. Ndio tukafanya nyimbo ile ya Nyaluland sasa.
Nyaluland, okay.
Sasa Nyaluland watu wengi walikuwa hawajui tulianzia wapi. Nyaluland unakumbuka kama kuna beat ya Professor ile Piga Makofi, ile ndio ilikuwa ya Nyaluland.
Piga Makofi, I remember. Yeah.
Na the original song nilifanya na Feruzi.
Yeah. I remember, yeah.
Yeah. Nilifanya na Feruzi ya kwanza. Kwa hiyo nilivyofanya na nakumbuka ilienda wali air siku moja afu akaizuia akasema no, na idea tofauti na hiyo, hebu tuishi.
Okay. Alizuia majani mwenyewe.
Yeye akaizuia akasema nani tuipige chini.
Okay.
Akasema hii beat ataitumia Professor. Nikasema mama yangu tayari beat yangu ishaondoka, nyimbo imekufa. P-Funk akatulia, ndio kumtafuta sasa dada mkuu.
Jide.
Akamwita akamsikilizisha, the whole idea ilikuwa ipo tayari, ile Tilalila tulikuwa tumeshafanya na Feruzi. Akamwambia sasa pita humu tunafanya hivi.
Ah, alright.
Yeah.
Kwa hiyo pale alikuwa amepita Feruzi lakini akavuliwa akawekwa dada mkuu.
Akapita na Feruzi lakini yupo kama bridge bado alikuwepo kwenye ile nyimbo yupo.
Yeah.
Kwa hiyo kilichofanyika ni akapelekwa tu kwenye bridge ikafanyika, ndio nyimbo ile kutoka sasa.
Okay.
Imetoka ndio ikablow. Sasa tatizo lilikuwa zamani ni ukishatoa nyimbo ya kwanza lazima consistency. Umesha wajeruhi wakubwa, unaleta nyimbo gani nyingine kwanza?
Nyingine ambayo Kuna story hapo ya wewe ulivyokutana na Majani.
Yeah.
Mike, hebu leo niambie ukweli. Kuna story ambayo niliwahi kuisikia kwamba kuna watu walidoubt uwezo wako na kwa sababu ya upole, the way ambavyo una rap haionyeshi kama rap fulani ambayo zilikuwa zimezoeleka zile za kihardcore na nini, na unasikika mtu fulani ana sound kipole sana, ni kama Mace tuseme zamani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna story inasema kuwa kuna watu hawakuwa na walidoubt uwezo wako, na hiyo story inasema Majani was one of them, kwamba the first day hakukukubali na akakwambia, "Ah, we bana ondoka bana, hakuna mtu wa hivi anaweza."
Yeah.
Kuna ukweli kwenye hili kwa maana hii story ninayo muda, nikasema leo nataka niipate, yani tuijue ukweli wake.
Sasa nadhani yani ni ya kuchekesha kidogo kwamba mimi the first time nimekuja, mi nilianza biashara mdogo sana.
Yeah.
Nilikuwa na kampuni ya tours bado mdogo.
Okay. Yeah.
Yani nilikuwa nakuja naleta watalii da na nenda zangu da Iringa.
Okay.
Niko hivyo. Rafiki yangu sana alikuwaga Sugu.
Yeah.
Sugu baada ya kuona mimi, unajua tuko kwenye gari, alikuwa anasikiliza zile tapes tunazofanya Don Bosco. Alinichukuaga akanipeleka kwa Master J.
Ehe.
Ndio nilikutana na ile sekeseke zima. Alikuwa kwa P-Funk. Mimi nimefika kwa J.
Ah, kwa hiyo sekeseke ilikuwa
Kwenye container. Nilifika pale kwenye container nini fresh nikaingia, kwa sababu akania tena Sugu akasema acha gari huku kwanza akuchukulie wewe, kwa sababu huku utachukuliwa tofauti kipaji na uwezo wako wa kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya twende tu tuingie kwa mguu, kila kitu gari tuache huku. Tukaacha nje bwana. Fika pale, je, hakunichelewesha hata tepu akusikiliza alirusha huko akisema mnacha nani. Tepu yangu ikafika nikaiokota chini.
Yani aliitupa.
Yani nimwambia asikilize, hakutaka ule muda. Akarusha kule.
Sasa ilikuwa ni kwa sababu gani? Yani kwa sababu ya huo upole ama au alikuwa
Yani kuna wasanii Iringa bana, sasa ni wako Dar es Salaam.
na mtu aliniambia hivyo hivyo. Mtu aliniambia kwamba uliambiwa Iringa anatoka msanii bwana, mchukua time na sasa the thing is watu kwa sababu Majani anaonekana kwamba labda maki watu wamemkana.
Yaani ile kitu.
Unajua bwana, ukishakuwa hivyo watu wanamuona Majani mkali wakasema ni kumbe alikuwa master.
Yeah, alikuwa master. Sasa master wanavyomuona ana react sasa hivi kwenye TV nini, wanadhani ana act.
Yeah. Wanadhani ana act, yeah.
Master akichange kachange, yani P-Funk anafuata. Na mimi alivyofanya vile da, nikaenda nikaokota tape, lakini sikutaka kuonyesha ile nimereact nini nini.
Kweli umemind
Anasugu akasema twenzetu leo jamaa, inawezekana hayuko vizuri, kwa hiyo tukatoka.
hayuko vizuri. Yeah.
Na mimi ndio maana nilivyokuja kwa Master J kwamba nimetoka kwa P-Funk kuja kwa Master J tufanye album. J mimi nilikesha naye, tulikaa wiki nzima. Unajua album yangu mimi tulifanya ndani ya wiki tulimaliza.
Yeah, sitobadilika.
Yeah, sintobadilika. A week tulikaa na J, na kaa naye mpaka usiku.
Yeah.
Tunafanya tena, alikuwa mpaka siku nyingine siendi na gari, niko chuo, ananirudisha chuo nini, kesho anakwambia atakupitia muda fulani. Mimi nikawa nimeamka na kuja town na mitikasi yangu nitakupitia, tunaenda kufanya.
Okay.
A week tulifanya.
Kwamba alikuwa anajirudi sasa, nadhani nishamzingua.
Anaona hii ngoma hii.
So alishawishika vipi baadaye baada ya kuwa ameona umefanya poa na Majani kule?
Yeah, kwa Majani alivyoona zile ngoma tatu zimeenda, akaja kugundua aha, kumbe huyu mtu anaweza.
Okay. Yeah.
Na ile story ni story ambayo atakagi kabisa tunaongea kabisa, yani haitaki kabisa hiyo story.
Yeah. Kwa hiyo anyway, sawa.
Yeah.
Na ulifanya uwekezaji mkubwa sana Showbiz Defined kule ambako alikuwa anakutaka Hansi kule Showbiz Defined. Ikaja tukaona mambo mengi, lakini ghafla ikapotea.
Yeah.
Sasa what happened? Walau kwa dakika 1.5 2 hivi unaweza simulia kidogo?
Kifupi kampuni ile wakati tunaanza tulianza mimi na Witness.
Witness. Okay.
Kibonge Mwepesi.
Kibonge Mwepesi, all right?
Kuanza pale tukaenda kwa muda fulani tukawa na idea ya kufanya vipindi kwenye TV, lakini the main theme ya kuanzisha Showbiz Defined ilikuwa ni kwenye matangazo, sio music videos.
Okay.
Music videos ilikuja tutajulikanaje kwamba kampuni yetu iko 1 2 3.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tukaanza kuandaa, kuna matamasha tunafanya kwenye entertainment business twende. Kwa hiyo Irene alikuja na idea ya nini? Ya videos.
Videos, okay.
Unaona, alivyokuja na idea videos ndio tulienda sasa tukabomoa kwenda mbali zaidi.
Alright.
Na ndio unajua siku zote tunasema mkikua kama hamna strategies nzuri, hamjaandikishiana, mjui vitu hivi, tukienda hapa tutafika hapa, shida huwa inakuwepo. Na kweli yani tatizo linakuja kwamba mkianza kutengeneza hela nyingi, mnabidi muwe na management sana ya hela, muwe na management ya nyewe wenyewe, jinsi ya kuzitumia hela, jinsi ya kuwekeza na nini. Pale ndio ilileta mtafaruku. Na mimi kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa, kwa hiyo siwezi nikawa naangalia kampuni ambayo nimeifungua, nimewaacha watu wanaendelea kufanya kazi, mimi niko ofisini. Kwa hiyo naambiwa kinatakiwa kitu hichi, umenani, kinatakiwa hichi hivi, until mimi nimekuja, yani imefika kwenye hali ambayo sio. Kwa hiyo uzuri wake tulikuwa tayari tunajulikana, kwa hiyo nikaingia sasa kwenye project ambayo sio kampuni kwamba imekufa, inaendelea kufanya vitu vingine, sio videos.
Okay.
Yeah.
Alright. Kulikuwa kuna wasanii wengi tu, kina Kumpeneka, kina Boniface, kina hivi ulikuwa na mahusiano na Planet 2000 wale wa Babu Kubwa?
Wengi sana. Yeah. Planet 2000 meneja wao sana Mbata ndio alikuwa ni godfather wetu. Kwa hiyo hata kuja huku tulitaka kuirudisha tena lile kundi.
Alright. Okay.
Waanze kufanya project upya, tufanye nini sasa. Kipindi wanakuja ndio tuko kwenye recession period.
Okay.
Yaani sisi wakubwa tunaanguka, unakuja mziki wa kijingajinga hapo wa kuimba, sijui kufanya nini.
No.
Kwa hiyo katikati na wenyewe wamekuja, boti imeishatoboka, ndio tunataka kufanya shughuli. Kwa hiyo akajikuta kila mtu kenda huku, kwa hiyo wametawanyika tawanyika.
Okay. Alright.
Yeah.
But at least Showbiz Defined iliweza kuleta mapinduzi na videos ambazo vijana wanaendelea kuzifanya.
Yeah.
Najua Erin, shout out to Erin, sijui yuko wapi, lakini alifanya kazi kubwa sana yani, namheshimu sana jamaa.
Na tunachoshukuru, unajua Hanscana ametokea pale.
Ah, okay.
Hanscana ni mkono wetu, tumetoka naye Showbiz.
Okay, kwenye Showbiz, eh?
Yeah, Hanscana ni mtu ambaye tumetoka naye pale.
Alright, safi sana.
Yeah.
Alright, safi yani safi.
Yeah.
Kwa hiyo hamjapotea, mmeacha alama kubwa sana na hongereni sana kwa kile ambacho mmeweza kukifanya, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sawa. Ile kwenye album pale.
Yeah.
Lakini umemsikia Ben Pol akizungumzia album ya Maboma pamoja na ubora wake na kuwa ni classic haikumuingizia fedha nyingi. Album yako wewe inasemekana ulipiga hela nyingi sana mzee wangu.
Yeah.
Ni kweli eh?
Yani
Hautaki kututajia lakini hiyo
hiyo siwezi nikagoma, siwezi lakini ninachoshukuru hata kuto kuongelea kulinipunguzia vitu vingi sana.
of course. Ah, wewe mzee usemaje bana?
Yeah.
Maana inasemekana hata kesi za mitandao ya simu kutumia nyimbo za wasanii, wewe ndo ulikuwa wa kwanza, afu ukaminya kimya yani kama ukuvuta.
Kimya, lakini akaja, lakini bla zangu naona akaja
Adili akaliibua pwa yani.
ile kimya kimya, nilimwambia bana tumepata hichi, we finya hapa finya hapa, kimya.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
So wewe ilikuwaje ukafanikisha masuala ya kifedha na nini yakawa yameenda kama ambavyo ulitarajia?
Cha kwanza, artist wengi zamani tulikuwa tunapenda free ride, kwamba una record bila kuambiwa gharama za kufanya ile project nzima ni shingapi na ikitoka tutagawana shilingi ngapi, kwamba mimi na engage shilingi fulani, nda promote hivi, ndafanya hivi, tutafika hapa.
Okay.
Ilikuwa yani artist unaenda kama mwenyewe, mnaenda mnaongea tu kishikaji, lakini hela zikija kuonekana sasa, unajua money ikiingia, more money more matatizo.
Yeah, more money, more problems.
Kwa hiyo kuna shida hapo kwamba project imetoka ndio unaanza kupewa gharama kwamba nyimbo moja mimi hapa huwa nachaji milioni.
Yeah. Oho.
Why hukuniambia toka mwanzo? Uliniambia labda nifanye nyimbo ya kwanza, ya pili, tufanye album, tumemaliza, alafu mwisho wa siku ndio unanipa invoice. Niambie mwanzo kusudi niwe najua kwamba hata promotion umetumia shilingi ngapi, nini, kila kitu kiwepo. Mwisho wa siku mnakuja kugawana vizuri tu
Kwa hiyo wewe ile ulilia nalo mapema hilo.
mapema, yani kwamba mimi nilikuwa nikipiga nani hela yangu huku na kuja bwana, leo na single hela yako hii hapa, leo na single hela yako hii nalipia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unakuta mimi hata nyimbo zangu hazijawahi kufanyia remix na mtu yote, kwa sababu straight you have to come to me, tuje tuongee.
Okay. Alright.
Yeah.
Kwa hiyo kuna makosa kama ambayo yalifanyika.
Ya kiufundi tu ambayo watu wameanza kuyarekebisha saizi, lakini wanapigwa tena kiufundi, yani mtu unayemwajiri tena anakupiga kiufundi.
Alright.
Kwa hiyo ipo na itaenda. Na katika vitu ambavyo Tuseme leo nikasema nitakiweka wazi, mi nimeandika the project kubwa sana ambayo na mi ndio kazi yangu sasa hivi kuandika project plan hizi na kila kitu, kwamba itamfaidisha kila mtu kuanzia mtayarishaji wa music mpaka yule mpaka anayeuza huyo wa kibanda ndio atauza, kwa sababu kuna watu wanauza tu, unakuta nyimbo kwa wekea watu kwenye simu kwenye nini, hakuna utaratibu, na unaona kama government imeshindwa kudhibiti piracy.
Alright.
Piracy unaweza sio kuidhibiti, tukaipunguza sana ikaenda chini.
Ukaipunguza.
Na naifanyaje? Yani mimi natafuta tu chance nikutane na namba moja. Unajua president wetu sisi ni mtu wa decision making, yani hasubiri sijui kifanyike kwa nani nani, yani natafuta dakika 10 zake tu, nikija nikizipata nimechange the whole industry, kila mtu atafaidika na kitu ambacho nitafanya presentation kwake.
Yeah. Alright. Alright. Hiyo ndio inaweza ikawa ni reason iliyokupush pia ukaingia kwenye siasa last.
Yeah, lakini kikubwa sana yani anasema leo na kesho naenda kuacha kufanya music, anakuja kufanya mtoto wangu, kwa sababu mi mtoto wangu wa kike anapenda sana music.
Kwenye nani, eh? Okay.
Lakini nasema naacha kitu gani ambacho yeye kitamlinda?
Okay.
Ama mimi leo nimeanguka hapa, mziki wangu umebaki, tunaenda sana kwenye digital, atafaidika nao vipi? Kwa hiyo yani nimesema mi natafuta 10 minutes nikutane tu na John Pombe Magufuli, nikimaliza shughuli imeisha.
Na Mheshimiwa Rais
Yani the whole industry itabadilika na hakutakuwa tena na hii mtu analalamika sijui kuhusu hichi kuhusu hichi, hivi vyote vitaisha, tutaenda straight.
itabadilika. Inshallah, inshallah.
Yeah.
Naamini kuwa kwa kuwa kipindi chetu kinasikilizwa na kwa nafasi hii pia inshallah naamini ujumbe utafika na mambo yatakuwa kama ambavyo umeyakusudia pia.
Yeah. Yeah.
Ulifanya uwekezaji mkubwa sana Showbiz Defined kule ambako walikuwa wanakutaka Hansi kule Showbiz Defined. Ikaja tukaona mambo mengi lakini ghafla ikapotea.
Yeah.
Sasa